Kwa hiyo waziri, tunakushukuru, asante kwa kutenga muda wako wa kuja kuona namna mnada unavyoendeshwa. Na najua ulisikia kelele bungeni juu ya huu mfumo. Sisi kwetu huu mfumo unaenda vizuri, unaweza kuwa na mapungufu hapa na pale, lakini kwa ujumla wake mfumo unakwenda vizuri, na ndio maana tuliposikia wenzetu wanasema futeni, tukasema sio mikoa yetu. Mikoa yetu mambo yetu kidogo tofauti na ya kwao. Sisi kwenye korosho na kwenye ufuta, mfumo huu wa stakabadhi ghalani, mfumo wa mnada ndio mfumo ambao umetuhakikishia bei nzuri, tofauti na mwanzo. Mwanzo bei ilikuwa kidogo ina shida, lakini hii ya mnada wanashindana hadharani peupe, imetuhakikishia kidogo bei nzuri, na leo utaona hapa jinsi wanavyoshindana na mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana. Ndugu wananchi wenzangu wa Ruhokwe, mimi nitakuja kufanya ziara baada ya bunge, tuelezane mambo yetu ya zahanati na shule na hayo mambo mengine. Lakini leo kwa niaba yenu nimekuja na waziri tushuhudie namna mnada unavyokwenda, na mbele yake niseme kwa niaba yenu, tumepata bahati ya kuwa na waziri mwelewa, waziri mpole lakini mkali kwa mambo ambayo hayana maana, lakini ni waziri ambaye ukimfuata ukamweleza, mnazungumza, mnaelewana, na ndio maana amekuwa rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, na hata bungeni hoja zetu nyingi sana amekuwa akitusikiliza ndani ya bunge, lakini hata nje ya bunge.
Kuna changamoto sana.
Na mimi kwa niaba yenu nimshukuru sana waziri, na nadhani vizuri tukampigia makofi eti
Lakini poa tu, inabidi tu uongozi tuko ready. Hapa kwa muhimu.
Nyinyi mnajua mambo haya ya kilimo ambavyo yamekuwa yakienda wakati mwingine yakisuasua, na wizara hii mawaziri wengi hawakai sana kwa sababu ya mikiki mikiki ya wizara, lakini huyu naamini atakaa muda mrefu, maana ni msikivu na anafanya vizuri. Na mimi mmenisikia bungeni nikimpongeza, hata kama kuna wakati unamsema sema abadilishe mambo, lakini yako mambo mengi mazuri anayafanya, na ni matumaini yangu kwamba anaiongoza wizara vizuri, tutamuunga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hili ni tamko la wanamtama, tunakuunga mkono katika jitihada za kuhakikisha mkulima anapata haki yake, na kwenye bajeti umetuambia kuongeza tija na kubadilisha maisha ya watu kupitia kilimo chao. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wananchi wa Mtama tunakuunga mkono, tunakukaribisha Mtama. Leo umekuja kwa dharura, lakini nitakuomba siku nyingine ufanye ziara, upite uone na mashamba yetu, uone tunapopuliza mikorosho tofauti na kahawa kule kwenu, uone jinsi tunavyolima huo ufuta wenyewe, uone tunavyohangaika mashambani, ili unapotutetea na kutupigania tupate haki yetu, uwe unaijua picha halisi. Lakini kwa leo, karibu sana, tunakutakia kila